Watu sita wamefariki dunia na wengine saba kujeruhiwa kufuatia ajali iliyotokea eneo linaloitwa Pori namba 1 wilayani Kiteto mkoani Manyara, ikihusisha gari la wagonjwa yaani ambulance ambalo limegongana uso kwa uso na Prado. Mkuu wa wilaya ya Kiteto Mbaraka Batenga amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo, ambapo amesema majeruhi watano wamepelekwa hospitali ya Benjamin Mkapa Dodoma kwa ajili ya matibabu zaidi, huku majeruhi wawili wakibaki katika hospitali ya wilaya ya Kiteto. DC Batenga amesema wote waliofariki katika ajali hiyo walikuwa kwenye gari la wagonjwa yaani ambulance. Mimi ni Bakari Chijumba, mwandaji wa habari hii ni Juma TZA na Charles TZA kutoka Manyara.
Ni kweli imetokea ajali ya magari mawili kugongana. Gari moja ni la halmashauri ya wilaya ya Kiteto, lakini la kituo cha afya Sunya ambalo lilikuwa linatokea Kibaya kurudi kwenye kituo cha afya Sunya. Lilikuja mjini kwa wakati nilikuja kuleta mgonjwa na hapo lilikuwa linarudi kwenye kituo chake, lakini bahati mbaya limegongana uso kwa uso na gari aina ya Prado ambayo ilikuwa inatokea upande wa Kilindi inakuja upande wa Kibaya huko. Sasa imegongana uso kwa uso. Kwa bahati mbaya, katika ajali hiyo kuna watu wamepoteza maisha, ambapo watu 6 wamepoteza maisha, lakini pia wako majeruhi, na katika majeruhi hao watano tumeshawapeleka hospitali ya rufaa Benjamin Mkapa Dodoma, wawili wamebaki pale hospitalini wakati madaktari wanaendelea na juhudi za kuwapatia matibabu zaidi, kwa sababu kwa tathmini ya madaktari hao bado wako ndani ya uwezo wao, wanaweza wakawapatia huduma ya matibabu hapa hapa Kibaya, hospitali yetu ya wilaya.
Ndio. Kwa hiyo majeruhi jumla wanakuwa wako 7.
Ukichukua wale watano tuliopeleka Dodoma na wengine wawili, jumla wanakuwa 7. Ilikuwa majira ya jioni sana, karibu saa 12 hivi na dakika kidogo. Kimsingi, kwa taarifa sisi tulizo nazo, yule dereva wa ambulance alikuwa anapishana na basi lililokuwa linakuja mbele yake. Unafahamu barabara zetu ni barabara za vumbi. Sehemu yote ya barabara ya upande wa Kiteto ni vumbi, hakuna lami. Kwa hiyo alikuwa anapishana na basi lililokuwa linakuja mbele yake. Sasa wakati wanapishana, kama kawaida ya magari yanavyopishana, huyu dereva wa Prado alikuwa nyuma ya basi, ndio akawa ana overtake lile basi bila kuchukua tahadhari ya mbele, ukizingatia kwamba barabara zetu ni za vumbi, ndio akaja kugongana uso kwa uso na hiyo ambulance. Mpaka sasa hivi wote hao waliofariki walikuwa kwenye ambulance.